Ni Blue Boy wa Kishua Millard Ayo on your radio kama dawa kama kawa. Jioni zetu ndio hizi, nasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni, na hii ndio Clouds FM, the People Station, 88.5 Dar es Salaam, 104.4 Dodoma, pia 107.3 Manyara. Ni aje, ni vipi? Niko na Frida Amani pia na Yahya Njenge kwenye hii scoreboard ya leo, na scoreboard ya leo inasoma India na rekodi zake kwenye kombe la dunia wakati ambapo tuna Throwback Thursday, yeah?
Yeah.
Okay.
Naam.
Yahya.
Sasa wakati Tanzania tukiwa sisi ni nchi ambayo haikufuzu fainali za kombe la dunia, na inawezekana kuna tafakuri nyingi sana zinakuja, tunajiona wanyonge wakati mwingine kwamba ni kwa nini sisi
Yeah. Yeah.
Mm.
miaka na miaka inaondoka hatujawahi kupata hiyo nafasi. Lakini tunatakiwa tukumbuke kwamba katika World Cup tangu imeanzishwa mpaka kabla ya hii ya Qatar ya 2022, nchi ambazo duniani zilizowahi kupata nafasi ya kushiriki World Cup kiujumla
Yeah.
Mm.
ni nchi 79 katika wanachama 211 wa FIFA. Ni nchi 79.
Okay.
Ila World Cup ya Qatar inaiongeza nchi nyingine ya 80 ambao ni Qatar wenyewe.
Qatar wenyewe.
Maana yake ujanja wao wote nao ni mara yao ya kwanza kupata nafasi ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Na ni kwa sababu ni wenyeji,
Yeah.
Yaani wamepewa hiyo upendeleo kwa sababu ni wenyeji.
maana yake kwa sababu ni wenyeji, na ndio utaratibu mara zote host wa World Cup huwa lazima ashiriki, haijalishi ana kikosi cha namna gani.
Kama mkali au sio mkali.
Na ndio maana kuna kwa mfano rekodi South Africa ndiye host mwenye rekodi mbaya zaidi kwenye World Cup. Kwa maana ya yule host ambaye ameandaa michuano lakini yeye akafanya vibaya.
Mm.
Katika historia South Africa ndio nchi ambayo ilifanya vibaya zaidi kwa sababu wao waliondoka kwenye fainali za kombe la dunia kwenye hatua ile ile ya makundi tu, hawakuweza kusogea.
Hatari.
Lakini mahosti wengi huwa wanajitahidi angalau 16 bora, wengine robo, wengine ndio wanakwenda mpaka kuwa mabingwa.
Mm.
Kwa hiyo huwa iko hivyo, lakini Qatar nao wamepata hiyo nafasi. Sasa ni nchi ya 80 inakuwa Qatar.
Mm.
Kwa hiyo fikiria katika wanachama 211 nchi 80 ambazo zimecheza fainali za kombe la dunia, maana yake inamaanisha kuna nchi 131 hazijawahi kupata hiyo nafasi ya kucheza fainali za kombe la dunia, ikiwemo sisi Tanzania.
Okay.
Mm.
Maana yake ndani yake kuna mataifa mengi makubwa ambayo tunayaheshimu, pengine tunaamini yana uzito mkubwa kuliko sisi, lakini nayo pia hayajawahi kupata hiyo nafasi.
Oh, yeah.
Sasa ukitoka kwenye dunia ukija kwa bara la Afrika, kwenye nchi wanachama 56 wa FIFA ambao wako barani Afrika, ni 11 pekee ndio ambao wamepata nafasi ya kucheza fainali za kombe la dunia.
Chache sana.
Unapata picha hapo, nchi 45 sisi ndio ambao bado tunajitafuta, hatujakipata kile ambacho tunakitafuta kwa miaka yote.
Mm. Na inawezekana tusije tujipate.
Yeah, sasa hii hiyo inawezekana, japokuwa kwenye fainali za kombe la dunia zinazofuata kwa maana za mwaka 2026 kuna ongezeko la timu kutoka zile 32 kwenda 48.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo zinapokuwa timu 48, maana yake hata katika kila bara kuna nafasi ya ongezeko la nafasi za timu ambazo zinafuzu.
Mm.
Kwa mfano Afrika tunatoka kwenye timu 5 tutaenda mpaka kwenye timu 8.
Yeah.
Maana yake tutakuwa tuna ni nchi 8 zitapata nafasi ya kwenda World Cup hiyo ambayo itafuata. Kwa hiyo maana yake tukianza kupanga mikakati vizuri kuanzia wakati huu ambao tumeikosa nafasi ya Qatar, inawezekana kabisa mpaka 2026, ni miaka minne hiyo.
Mm.
Mkakati wa miaka minne kama mnausuka vizuri, mna nafasi ya kuweza kuchallenge kutafuta nafasi ya kuwania hiyo moja katika hizo nafasi 8 ambazo zitapatikana kwa nchi kutoka barani Afrika.
Mm. Kwa hiyo unakubaliana juzi kati Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alisema kwamba maybe 2030 na sisi tutaingiza. Kwa kusema hivyo kwamba maybe tuna hiyo nafasi.
Nafasi ipo siku zote, ujue nafasi huwa ipo. Nafasi huwa inaondoka kadri siku zinavyokwenda. Yaani wakati ni sawasawa na vile ambavyo mnavyoanza mbio.
Labda mnakimbia mita 100, zile mbio ambazo Usain Bolt amezitawala sana.
Mm.
Pale wakati mmesimama, kila mmoja anajiandaa, ananyosha nyosha misuli, kila mtu ana nafasi ya kuwa mshindi.
Mm. Mm.
Ile sasa kuanzia pale filimbi
Huo mfano sijaupenda.
Sijapenda hata mimi.
filimbi inapopigwa pa, ndo kadri hatua zinavyokwenda ndivyo nafasi ya kuna mtu nafasi yake inazidi kuongezeka na kuna mtu nafasi yake inapungua. Kwa hiyo 2030 kwa mfano, kutoka leo 2022 mpaka 2030, miaka 8 hiyo.
Mm. Ah. Mm.
Miaka 8 kuna uwanja mpana sana wa kujiandaa kwenye kila namna ili kuweza kupata hiyo nafasi. Lakini swala ni je, hiyo miaka 8 tutakuwa kweli tunajiandaa ama tutabaki tu kusema kwamba tuna target 2030 na tuna miaka 8, tunaamini ikifika 2030 tutafuzu tu.
Mm.
Tukiweka maana yake tutakuwa sasa na huu mfano wa mbio ambao unasema ni mfano ambao hujaupenda.
Sijapenda.
Kwa hiyo ni sisi hivyo tutakavyofanya wenyewe, tukiweka mikakati thabiti tunayo nafasi.
Naam.
Lakini tukilegea sehemu, maana yake kuna watu ambao wanajipanga wataichukua na watachukua nafasi pia.
Mm.
Sasa nilizungumzia hapa mfano wa India.
Mm.
India ni miongoni mwa mataifa makubwa ambayo hayajashiriki fainali za kombe la dunia.
Yeah.
Na mwaka pekee ambao wao walipata nafasi walifuzu kabisa fainali za kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 1950 kwenye World Cup ambayo ilifanyika Brazil,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
ambayo Uruguay ndo alikuwa bingwa, alimfunga Brazil mwenyeji fainali.
Mm.
Okay.
Sasa India ilikuwa ni katika mataifa 16 pekee ambayo walipata nafasi ya kushiriki fainali za kombe la dunia. Wakati huo ilikuwa manake tangu ile World Cup ya kwanza kabisa ya mwaka 1930 ile ilishirikisha nchi 13 tu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kadri miaka ilivyokuwa inakwenda ilikuwa na kadri nchi nyingi zilivyokuwa zinaendelea kupata uhuru pia kulikuwa kuna hiyo nafasi ya nchi nyingine pia kuingia na kushiriki mashindano.
Mm.
Kwa hiyo kutoka 1930 iliyoshirikisha nchi 13, mwaka 1950 World Cup ilishirikisha nchi 16.
Mm.
Katika hizo 16 ambazo zilifuzu, India walikuwepo, ni nchi mojawapo. India kulikuwa kina Brazil alikuwepo, Uruguay alikuwepo, Uturuki alikuwepo, Scotland alikuwepo pia, 16 kiujumla wake.
Mm.
Lakini Afrika hatukuwa na nchi yoyote iliyotuwakilisha mwaka huo, kwa sababu Afrika miongoni mwa bara ambayo yalichelewa kidogo kupata kuchangamka kwenye huu uwakilishi kwenye World Cup, kwa sababu nchi ya kwanza kuwakilisha bara la Afrika katika World Cup ilikuwa ni kwenye World Cup ya pili baada ya ile ya kwanza mwaka 1930, ya mwaka 1934 Egypt alipata nafasi,
Mm.
Mm.
akawa ndio nchi pekee ambao nao hawakufanya vizuri. Sasa toka hiyo ya mwaka 1934 nchi ya pili tena ya Afrika kuibuka kupata nafasi ya kucheza World Cup iliibuka mwaka 1974, ilikuwa Morocco. Hapa katikati palipita empty sana, Afrika ikawa haipati mwakilishi kabisa.
Hatari. Mm.
Sasa mkasa wa mwaka 1950 wa India ni kwamba wao walifuzu, lakini kilichotokea baada ya kupata nafasi sasa michakato imeandaliwa, timu zimeripoti Brazil kwa ajili ya kucheza fainali za kombe la dunia, ikaonekana India wanatakiwa kwenda wanafanya maandalizi ya kwenda kucheza mchezo wao wa kwanza, hawakuwa na viatu vya kuchezea mechi.
Mm.
Mm.
Yani wachezaji kwenye maandalizi yao kuanzia kwenye mazoezi na kila kitu walikuwa wanajifunga bandage wachezaji miguuni, yani
Walikosa.
Oh, wanacheza peku na bandage ili wasiumie.
unazungusha unajifunga bandage zile mpaka juu, watu wanaingia wanaenda kukipiga, kwa sababu kabla ya World Cup hata kwenye mashindano ya Olympic walishiriki kwa mtindo huo, lakini walishawekewa condition kwamba kwenye World Cup tunakokwenda ni lazima watu wawe na viatu.
Mm. Inabidi mvae viatu. Mm.
Sasa wao wamekwenda, bado mchakato wa viatu ukawa haukufanikiwa kutokana na sababu za kiuchumi. Kwa hiyo FIFA wakaona bwana hao hawatufai, hawajatimiza vigezo, wakaondolewa kwenye mashindano.
Mm.
Sakata ambayo lilisababisha mpaka waziri aliyekuwa na dhamana ya michezo kwa wakati huo India alilazimika kujiuzuru kwa sababu haiwezekani nchi imepata nafasi ya kucheza fainali za kombe la dunia, lakini mnajikuta mmekosa, mmeshindwa, mmeipoteza nafasi kwa sababu tu ya watu kukosa viatu.
Mm. Mm. Alafu mnakosa viatu. Nimetumia message hapa na Good Luck anasema nisaidie kumuuliza Yahaya, kuna stori za vijioni kwamba eti ni kweli India hawaruhusiwi kucheza kombe la dunia, maana wana tabia eti wakifunga goli moja tu wanaingia wasichana wao uwanjani wanacheza mziki dakika 10 na wachezaji, afu ndo game linaendelea.
Mm.
Amna. Amna adhabu yao unajua ilitokana na hiyo World Cup ya mwaka 1950.
Okay.
Ndio kuna wakati wakawa wametengenezewa vizuizi kwamba hawatakiwi, wakawa hata kwenye ule mchakato wa kufuzu walikuwa hawashiriki kabisa. Kwa hiyo mkasa wao ulikuwa huko tofauti kidogo na goli lake anachokisema.
Mm. Yeah.
Sasa wao Baada ya World Cup ya mwaka 1950 kupoteza hiyo nafasi, hawajapata tena hiyo nafasi mpaka hivi leo tunavyozungumza. Maana yake unapata picha hapo ugumu uliopo katika kuitafuta nafasi ya kucheza fainali za kombe la dunia. Kama India mazingira yao yamekuwa hivyo na wanajikuta walipata hiyo nafasi moja ikapotea. Na nakumbuka mwaka huo 1950 kwa mujibu wa kumbukumbu mbalimbali inaonyesha ni miongoni mwa miaka ambayo World Cup kama ilikuwa ina mikosi hivi.
Okay.
Ukiacha India, Scotland pia walilazimika kujitoa, lakini Uturuki pia walijitoa. Uturuki inasemekana wao walijitoa wenyewe baada ya kujipima kwamba ile, unajua kuna ile hali ya kwamba mnaona kabisa kwamba hatuwezi kusafirisha timu kuitoa Uturuki kuipeleka Brazil ikacheza fainali za kombe la dunia. Nguvu hiyo ya kiuchumi hatuna. Kwa hiyo wakaamua kukaa pembeni wao wenyewe japokuwa waliqualify. Kwa hiyo miaka ya nyuma huko kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Sasa hivi inaonekana kwenda World Cup kama ni jambo rahisi sana, kwamba mtu akifuzu wala huwezi kusikia chochote kinachoweza kumzuia nje ya uwanja kikamfanya ashindwe kwenda katika kituo husika. Kwa mfano kuna mataifa yanasafiri umbali mrefu sana, kwa mfano kwenda Qatar, mataifa ya bara la Afrika, baadhi ya mataifa ya Amerika ya Kusini, kwa mfano mataifa ya Amerika ya Kusini mengi, namna ya kufika Qatar ni distance ambayo lazima kupambana kuifikia, lakini wala huwezi kusikia bwana nchi imeshindwa kwenda kwa sababu hiyo. Kwa hiyo unapata picha kwamba maisha yamebadilika sana. Kwa hiyo ambacho nimekusudia hasa leo kukisema,
Yeah.
Yeah.
hatutakiwi kama Tanzania kama nchi kuamini kwamba kuhisi kwamba tumepoteza. Hatujapoteza, ni swala la kujipanga tu. Muda tunao bado, kwa sababu kuna nafasi hiyo ya 2026, kuna nafasi ya 2030 ambayo Frida hapa amemnukuu vizuri waziri mwenye dhamana ya michezo akisema target yetu ni hiyo, kwa sababu mataifa mengi Millard huwa yanaweka hivyo target.
Yeah.
Unaweza kukuta nchi inaweka target ya kufuzu fainali za kombe la dunia za mwaka 1900, mwaka labda 2048.
Yeah.
Watu wanaamua kufanya mchakato leo, na ndio maana kwa mfano wanakuambia kwenye ile World Cup ya vijana iliyofanyika India ya wanawake ile ya under 17, vijana wa Ufaransa ambao walikwenda kushiriki ile World Cup, na nadhani ni miongoni mwa nchi ambazo Tanzania tulifanikiwa kuzifunga. Project yao ya vijana wale wa under 17, fikiria, ilianza miaka 10 iliyopita.
Wow.
Maana yake wale vijana wa Ufaransa walikusanywa wakiwa na miaka 7, miaka 6 7.
Kwa na miaka 7 hivi au 6.
Mabinti wakawekwa pamoja, wakatengenezwa mpaka miaka 10 baadaye ndio wanapata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa kwa mara ya kwanza ambayo yanakuwa ni World Cup ya wanawake under 17. Unapata picha hapo namna gani watu wako serious. Sasa kama project ya vijana imeanzia tangu vijana wakiwa na miaka 7, kwa nini watu wao washindwe kufanya vizuri hata wakitarget World Cup?
Yeah, kweli.
Hawawezi kushindwa kwa sababu kama kwa vijana hawakupuuza kuanzia kwenye miaka 7, wameamua kuwaweka, kuwalea katika misingi, wanafika miaka 17 wanaenda kucheza World Cup ya wasichana, watatoka hapo hawatupwi. Yani hawatupwi, sio kwamba baada ya under 17 basi shughuli imeisha. Wanaendelea kuhakikisha chama cha mpira na program zao za maendeleo ya michezo kinahakikisha kinafanya monitoring ya wale wasichana, kila mmoja ajulikane yuko wapi na anafanya nini. Maana kila mwenye timu atacheza kwenye timu aliyokuwepo. Hayuko na timu lakini anaonekana ana talent, maana yake ni lazima ahakikishiwe namna sahihi ya kuweza kupata sehemu sahihi ya kulelewa ili asipoteze ubora wake. Sasa kwa mtindo huo, maana yake hao under 17 mwaka 2022, miaka inawezekana miaka 5 baadaye mabinti wale wakaja kusumbua kwenye World Cup za wakubwa.
Inawezekana. Unajua kitu kimoja ambacho nimekinotice, eh? Watanzania of course hatuna maandalizi makubwa kama wao, lakini you can see kwamba tulifanikiwa hata kufika kwenye level ambayo tumefika.
Yes.
So kama maybe tukiwa na maandalizi mazuri zaidi, unaweza ukashangaa bana, sisi 2030 kweli ndo tukawa owner World Cup.
Maana yake tuna nafasi ya kupiga hatua zaidi.
Sijapenda sura yako, yani hujakubaliana na mimi.
Nilikuwa nakusikiliza vizuri, umalizie sentence yako.
Tuna nafasi I think kama tukiamua kuinvest.
Yes, miaka 8 sio michache.
Of course.
Miaka 8 maana yake unajua, kwa mfano ukipiga hesabu kwa miaka 8, ukianza kumlea kijana wa miaka 12, 13 leo, mwaka 2030 maana yake atakuwa na miaka 21.
Yeah.
Maana yake leo hii kwa mfano timu ya taifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 15, kama tutasema tuweke nguvu kwa vijana walio na umri wa miaka chini ya 15 kuanzia sasa, tukitarget hawa watusaidie kuqualify World Cup mwaka 2030, possible ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu vijana wa under 15 wa leo, maana yake kijana wa miaka 14, 15, mwaka 2030 miaka 8 ukijumlisha anakuwa na miaka kama 23 hivi. Maana yake tayari anakuwa kashaanza kupata ule ukomavu wa kuweza kupambana.
Yeah.
Inawezekana kabisa hiyo nafasi ukaipata, lakini kama tutakuwa tunazugazuga ile kwamba sasa hivi utaendelea kukumbatia watu ambao tayari umri umekwenda, alafu inafika mwaka 2030 ndio unaanza kujitafuta bwana, au 2027, 28 makundi ya kuwania kufuzu yametoka, wewe ndio unaanza kutafuta ufanye nini, hauwezi kutoboa, lazima ukwame.
E bwana, fresh sana mzee baba.
Yeah.
Yahya Njenge umetisha sana kwenye page number 4 na hiyo ni scoreboard. Hii ni Amplifier Clouds FM, inaitwa Millard Ayo, Blue Boy wa Kishua, niko of course na Frida Amani, the one and only, kwenye page number 4 ndio hiyo. Page number 5 coming up next.